Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watumishi wa Mungu, nitakwenda kuomba kwa ajili ya kuanza somo linasema neno la Mungu katika siku za mwisho. Nitakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Bwana Yesu kwa neema yako, asante kwa kibali chako, asante Mungu uliye hai uketie mahali pa juu patakatifu pa enzi. Ninaomba Roho Mtakatifu kanitumie jinsi upendavyo, sawa sawa na mapenzi yako. Ninatiisha akili zangu na fahamu zangu, natiisha kinywa changu e Bwana, na kuomba e Mungu kajifunue ndani yangu kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Ninanyamazisha kimya kila sauti za adui zikanyamaze kimya, mawazo na kila elimu ya adui, na wapiga upofu mawakala wote wa kuzimu katika jina la Yesu Kristo, hawataniona. E Bwana, ninaomba fungua ufahamu wangu wa rohoni na macho ya rohoni, nipate kusema kile ambacho Bwana umekusudia, nao wafungue watakao kwenda kusikiliza wapate kusikia, macho yao yakatiwe nuru na ufahamu wao katiwe nuru. Bwana, ninaomba kajifunue ndani yangu na ndani ya kila mmoja mmoja kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo aketie mahali pa juu pa enzi. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watumishi wa Mungu, kwanza kabisa napenda niwaambie ujumbe huu hapa. Yule ambaye hana Biblia akanunue Biblia kwa sasa, kwa sababu huko tunakoelekea zitakuwepo Biblia, lakini sio Biblia halisi, sio Biblia zile takatifu za Yesu Kristo, sio Biblia zile za Yesu Kristo. Kutakuwa kuna Biblia zile feki. Kwa hiyo hata majuzi kati hapa nimeenda kununua Biblia ya binti yangu, nikakuta Biblia baadhi ya Biblia hazipo zile original, zimebaki zile feki. Sikuchukua. Kwa sababu gani? Unaweza kuzitambua, uwe na Roho Mtakatifu. Kwa unapoenda kununua Biblia, muombe pia Roho Mtakatifu akuongoze wapi ukanunue, na akifika pale akuongoze kwamba ni ipi uchukue. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna Biblia ambazo si Biblia takatifu za Yesu Kristo. Kuna Biblia feki zimeshaanza kutoka. Kwa hiyo huko tunakoelekea original hazitakuwepo kabisa. Kwa hiyo kama unaweza kununua nyingi, nunua nyingi ipasavyo. Mungu awabariki. Tuendelee. Somo letu linasema neno la Mungu katika siku za mwisho. Neno la Mungu katika siku za mwisho. Wacha tusome katika Amosi 8 mstari wa 11 mpaka wa 12. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu, ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huku na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa hivi kuna njaa ya neno la Mungu, na huko tunakoelekea njaa itaongezeka zaidi. Sasa wewe ambaye hutaki kusoma neno la Mungu likae ndani yako, maana huko tunakoelekea Biblia halisi hazitakuwepo, zitakuwepo feki ambazo zimegoshiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Bwana. Kwa hiyo kutakuwa na njaa ya neno la Mungu. Nitaeleza njaa kwa namna gani, neno la Mungu liko adimu kwa namna gani. Angalia sasa hivi, nyakati za sasa hivi, watu wengi sana wanatafuta kulifahamu neno la Mungu, wanatafuta kulisikia neno la Mungu, wanatafuta na wanatafuta kwa namna gani? Ndio hao utakuta leo wanatafuta kujua mtumishi yupi ni wa Mungu, kipi ni mapenzi ya Mungu na kipi si mapenzi ya Mungu. Ndio maana wanahangaika huku na kule kulitafuta neno. Kwa sababu gani? Kuna njaa. Bwana Mungu ametuambia kabisa hapa kwamba nitaleta njaa, si ya chakula wala ya maji, bali ni njaa ya kuyasikia maneno ya Mungu. Kwa hiyo sio watumishi wote unaowaona kwenye makanisa yaliyofunguliwa au kwenye madhabahu zilizowekwa huko au kwenye YouTube, wote unaowasikia wanataja maneno ya Mungu kwamba ni watumishi wa Mungu. Hapana.
Watumishi wa Mungu wote. Kuna baadhi ni watumishi wa Mungu kweli wako, lakini ni wachache ambao wanaisikia sauti ya Mungu. Asilimia kubwa ni watumishi kutoka kuzimu. Kwa hiyo wengi wanatafuta kuyasikia maneno ya Mungu. Wengine wanajua kwamba tukiwatafuta watumishi ndipo tutayasikia maneno ya Mungu, lakini wamesahau kwamba neno li karibu kwao. Soma Kumbukumbu la Torati 30 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 20. Neno liko karibu na wewe. Soma neno la Mungu mpendwa. Bwana ameshakwisha kutuambia kwamba kutakuwa kuna njaa ya kuyasikia maneno ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana leo kuna watumishi wanatafuta watumishi wengine ambao ni sahihi, lakini pia kuna wateule nao ambao hawajawekwa kusimama kwenye madhabahu, nao wanatafuta kuyasikia maneno ya Mungu. Wanatafuta mtumishi upi? Unapohangaika kutafuta mtumishi upi, ni kwamba unatafuta kusikia maneno ya Mungu kupitia kwa mtumishi yule ambaye unaangalia sasa. Mbaya zaidi, hauongozwi na Roho wa Mungu kwa sababu neno haliko ndani yako. Ndio maana unajikuta unasikia maneno kutoka kwa adui na sio maneno kutoka kwa Mungu. Neno limekuwa adimu kwa sababu ya misingi mibovu iliyowekwa. Misingi ya mwenye haki ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ni kwa sababu tulijengewa kuyasikia maneno ya Mungu ndani ya makanisa, lakini hatujajengewa misingi ya kusoma neno sisi wenyewe na kulitafakari na kukaa katika bidii kutafuta Mungu aonekane katika neno ulilolisoma la Bwana. Wengi tumejengewa misingi ya kuombewa. Makanisa mengi walikuwa hawafundishi watu namna ya kumtafuta Mungu, namna ya kuomba. Hawaelekezi kwamba hapa hivi soma neno sana, omba sana. Wanakuta tu na mtu akija ana ndoto, njoni kuombee, mwekea mikono. Baba sijui nani fulani nimeonyeshwa nini, unakuja unamwambia njoni kuombee, wekea mikono. Lakini hawakuwafundisha bidii ya kutafuta neno la Mungu. Kwa hiyo tayari misingi ni mibovu. Ndio maana sasa tuko katika njaa ya kulitafuta neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mteule, kaa jichunguze, tangu ukiwa mdogo ni misingi ipi ulijengwa? Misingi uliotakiwa kujengwa ni misingi ya kusoma neno la Mungu, lakini wengi wao hawajajengewa hiyo misingi, hawajajengewa misingi ya kumtafuta Mungu binafsi. Na watumishi wengine walikuwa wanafanya hivyo kwa faida. Hataki kumwonyesha mtu njia sahihi, kumfundisha kweli ya Mungu. Anakuta kila siku anataka awe anakuja anamwombea. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Bwana. Ndio maana unataka kila siku anakuja anamwekea mikono, kwa sababu anajua akimfundisha akasimama katika kweli, labda yamkini ataondoka mahali alipo. Kumbe anawapotosha wateule. Ndio mtu amejengewa misingi ya kuombewa na kuwekewa mikono. Ndio maana mtu leo ukimwambia mapambo ni dhambi, anaenda kwa mtumishi wake, haendi kwa Roho wa Bwana. Hataki kuyasikia maneno ya Mungu, hataki kutafuta fellowship yake binafsi na Mungu, kwamba je, mapambo ni dhambi? Sitakiwi kuvaa kile kitu ambacho sikuzaliwa nacho, sikutoka kwenye asili. Maana hukuzaliwa na heleni, hukuzaliwa na wanja, hukuzaliwa na lipstiki, hukuzaliwa na hayo mavazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hataki kumhoji Bwana, na Bwana amesema njooni tuhojeane. Hutaki kumuuliza Mungu, bali unatoka unaenda kumuuliza mtumishi. Unatakiwa uende ukamuulize mtumishi endapo Roho Bwana amekwambia nenda kaseme na fulani. Ukiwa na swali, kwanza kabisa tia bidii wewe. Anasema mkinitafuta kwa bidii mtaniona. Yeremia 29. Angalia pale mstari wa 12 na 13. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Yeremia 29:11. Ukija mstari wa 12 anasema ukinitafuta utaniona, mpaka wa 13. Ameweka wazi Kwamba tukimtafuta tutamuona. Ila wewe hutaki kumuona Mungu, unataka kumuona mtumishi. Ndivyo ilivyo leo. Ndio maana Mungu anapolituma neno lake likutoe katika maangamizi, wewe bado unang'ang'ana kubaki kwenye maangamizi kwa sababu hutaki kulisoma neno. Soma neno na utafakari na umuulize Mungu na uombe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shida ni nini? Neno limekuwa adimu ndani ya watu. Kwa hiyo ndio maana kumekuwa kuna njaa na kiu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnanipata wateule wa Bwana. Twende tusome hapa Samueli wa kwanza, tukisoma mstari wa sura ya 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu lilikuwa adimu siku zile. Baada ya kuwa adimu, Samueli hakuweza kumjua Bwana kwa sababu neno la Bwana lilikuwa adimu ndani yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana Bwana alipomuita Samueli, Samueli, hakuelewa, alienda kwa Eli. Lakini neno la Bwana lisingekuwa adimu ndani yake, angeitambua sauti ya Mungu. Ndio maana wengi leo wanauliza kwamba nataka kusikia sauti ya Mungu. Unasikiaje kama uko na neno la Bwana? Ili neno lifunuliwe kwako, unatakiwa ulisome, ndipo utaweza kuisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu haiwezi kuongewa nje ya neno lake. Kama akikwambia nitakuponya, kupitia neno lake, neno la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Bwana. Kwa hiyo neno limekuwa adimu. Ndio maana tunaona hapa anasema nao watatangatanga toka bahari hata bahari, toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huku na kule kulitafuta neno la Bwana, wasilione. Watatangatanga. Ndio leo mtu anaingia YouTube anatafuta mtumishi yupi ni wa kweli, anatafuta kuyasikia maneno ya Mungu, anaenda kanisa hili, anaenda kanisa lile. Lengo kuu, kuna njaa. Bwana alishatuambia iko njaa, na hii njaa ili uidhibiti, lazima uwe msomaji wa neno, lazima ulitafakari neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi. Wakolosai 3:16. Neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yako, ndipo Mungu atajifunua kwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Bwana. Neno limekuwa adimu. Ndio hizi nyakati ambazo tunaziendea. Neno la Mungu limekuwa adimu kwetu kwa sababu hatulisomi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumekuwa ni watu wa kutafuta maono na mafunuo. Haleluya, mteule wa Bwana. Sijui kama unanipata. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Soma neno ili Mungu aonekane kwako. Hata mimi nimepitia huko pia. Nilikuwa ni mtu napenda kusikia mafunuo na maono. Siku moja Bwana akaona, aha, unapenda kusikia mafunuo na maono, akafunga njia zote. Nilitafuta maono nikakosa, nikatafuta mafunuo nikakosa, nikaomba wapi? Nikitafuta jawabu la changamoto niliyokuwa napitia. Lakini Mungu alikuja kujifunua mwenyewe kwangu. Baada ya mimi kubadilisha mtazamo, nikamwambia Mungu, unahitaji nifanye nini? Nataka kufanya mapenzi yako, niko tayari. Ila siku nilipomwambia Bwana, niko tayari, nataka kuisikia sauti yako, nataka kutembea katika neno lako, nikakamata Biblia yangu, nikawa nasoma neno, nikawa naomba sana, nikawa nafunga, nikawa natafuta uso wa Bwana kwa muda mrefu, nikafunga. Sio kwamba nimefunga naombea changamoto fulani, hapana. Nikataka Mungu ajifunue kwangu. Imagine nilifunga kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwaka unaofuata mwezi wa 7. Ndipo Bwana aliponijilia. Na sikukata tamaa. Nilikuwa naomba. Sikuona mpaka Mungu alitokea akaanza kuzungumza na mimi. Nilikuwa nikiombea wengine, Mungu anasema, lakini nikiomba kwa habari yangu hanipi majibu.
Na huwezi amini, jawabu Mungu alilitoa kupitia, alinisemesha mwenyewe. Sio kwamba alienda kusemesha sijui kwa nani akaniambia Mungu amesema hivi. Hapana. Mungu alisema na mimi direct kwamba changamoto hii itatoka hapa muda fulani. Siku ya siku nikiwa sina habari, nikashangaa tu ghafla nasikia sauti ya Bwana ananiambia mwisho wa hii changamoto umefika na mwisho wake ni hivi. Akaniambia, nikaona ananicholea mstari, anaweka nukta, na akaniambia hii changamoto ndio mwisho wa hii changamoto. Na kweli baada ya muda nikashangaa ile changamoto ikatoweka mbele yangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Bwana. Lakini nilishika neno, nikakamata neno, nikaomba. Bwana akanibadilisha, akaniambia toa mapambo, toa hiki, toa hiki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nilipita kwenye changamoto almost miaka miwili, sina jawabu la ile changamoto. Kila siku naenda kumwomba Bwana, niliwekewa mikono, niliombewa sana, lakini bado. Lakini mtu alikuwa akija akiniambia changamoto yake, nikimwombea anatoka, ila mimi niko pale pale. Lakini Mungu alitaka nisikie sauti yake, nilisome neno lake, nitafakari uweza wake. Ndani ya neno la Mungu katika hizi siku za mwisho kuna majibu yetu. Wateule wa Bwana, tusome neno la Mungu. Una njaa na neno la Mungu kwa sababu haulisomi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumekuwa ni watu wa kusubiria maono na mafunuo. Hata mimi nilikuwa hivyo. Lakini baada ya kumkaribia Bwana kwa muda mrefu, sikuchoka. Imagine nilifunga kuanzia mwezi wa 12 na nilikuwa nanyonyesha mpaka mwezi wa 7, ndipo sauti ya Mungu, sio kwamba ndio majibu, sauti ya Mungu ya maelekezo ikanijia. Niliacha kuombea tena ile changamoto, nikaa natafuta Mungu ajifunue kwangu nimjue, anifungue macho nimjue zaidi. Nikawa natafuta uso wa Bwana, nikaacha kuombea ile changamoto. Nimekuja kushangaa mwezi wa 7 alinisemesha kuna njia iko. Ilipofika mwezi wa 12 akaniambia changamoto itaishia pap, muda sio mrefu. Na kweli mwaka jana mwezi wa 3 changamoto ikafutika yote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini baada ya kusikiliza neno la Mungu na kutii sauti ya Mungu, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Soma neno la Mungu, ndilo Bwana ameniambia nikwambie hizi nyakati za mwisho, ndilo litakalo kufaa na ndilo litakalomfanya Roho Mtakatifu akae ndani yako na akuongoze kuishi maisha matakatifu. Endapo litakuwa adimu, utatangatanga huku na kule kulitafuta, kama ulisomi hautamuona, hatajifunua kwako. Ametuambia hapa wasilione, watatangatanga kutoka bahari bahari, na huku anaelezea, anamaanisha kwamba ndio wale watu wanaotafuta mtumishi fulani, nani, kanisa fulani, nani amefunuliwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Bwana. Ndio kutangatanga kwenyewe. Unatafuta kaskazini, unatafuta mashariki, unaenda huku, unatangatanga. Ngoja nikae kwa mtumishi huyu, labda yuko na Mungu. Alafu Mungu watu wa hivyo huwa hawataki. Muombe Roho Bwana akuongoze. Wapi ukae, wapi usikilize mafundisho, wapi liko jawabu lako. Huku ukisoma neno atakuongoza mahali sahihi. Ndio maana unaweza ukakaa mahali ambako yuko mtumishi wa Mungu wa kweli, lakini huku kwingine ukawa uko sehemu mbili. Huku mtumishi wa Mungu hujui kama ni wa kweli, na huku kumbe hujui kama ni wa kweli. Kumbe wa huku ni wa kweli, wa huku sio wa kweli. Matokeo yake huyu anakuombea, anaonyeshwa njia, anakuambia nimeona njia. Alafu huyu mwingine umeenda tena kwa umejichanganya, ile njia inafungwa kwa sababu haujulikani uko moto au baridi. Ndio maana unahitajika umuombe Roho wa Bwana akuongoze kupitia neno la Mungu. Wapi ukae katika hizi nyakati za mwisho, kwa sababu unaweza ukajikuta nusu uko kwa Mungu, nusu uko kwa shetani. Ndio maana hupokei majibu ya changamoto unayopitia, kwa sababu kwa Mungu kukisema ndio, kwa shetani ameshaona kuna jibu linasema ndio, anakuzima. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana utashangaa unaweka mikono huku majibu hayaji, kwa sababu unatangatanga, hauwezi kumuona Mungu. Si ametuambia hapa wasilione, watalitafuta neno la Bwana, lakini watatafuta maneno ya Bwana lakini wasilione. Si hapa inasema huku na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Hautaweza kumuona Bwana kama uko katika hali ya kutangatanga. Tafuta maongozi ya Roho Mtakatifu ili Bwana ajifunue kwako. Mtafute Mungu kwa bidii na maongozi yako ndani ya neno. Soma neno, Bwana atakuongoza kwamba ni mtumishi yupi amemweka mbele yako, na akikufunulia baki pale mpaka yeye akwambie toka, nenda. Ndio maana unashangaa kwa Mungu wa kweli unaambiwa hivi, ukienda ibilisi ameshaona umeambiwa hivi, anaenda anazima, unabaki hauna majibu. Na Mungu alishanena. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo na wala ajute. Mungu akisema ndio ni ndio, ila wewe inategemea kupokea kwako. Imani yako ndio kitu cha kupokelea. Waebrania 11 mstari wa 6, kila anayemwendea Bwana yampasa aamini. Unapomkaribia Bwana yakupasa uamini. Sasa wewe kama uko A na uko B, majibu yako yako A, umeenda B. Leo majibu umeshaambiwa A yako hivi, ukifika B naye anakuchanganya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huwezi kupokea kitu. Si unaona hapa anasema watatangatanga huku na kule wasilione. Kwa hiyo neno la Mungu litafichwa kwako kama unatangatanga. Unahitaji neno la Mungu ulisikie mahali ambako Bwana ametaka usikie, sio mahali ambako wewe umetaka. Tafuta maongozi ya Roho Mtakatifu. Ishi maisha matakatifu, kuwa mwombaji, kuwa na bidii ya kusoma neno. Kama mimi niliomba nikatia bidii kusoma neno, ndio Mungu akasema ndani ya neno, akaniambia mwisho, na aliponiambia mwisho, na kweli mwisho wake ukaonekana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Omba, soma neno, utauona mkono wa Bwana. Bwana ameniambia nikwambie haya. Soma neno lake. Wateule hamsomi neno. Neno la Mungu limekuwa adimu kwenu, ndio maana mnatangatanga huku na kule. Mmesahau ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kumwona Mungu pasipo Yesu Kristo. Ndiye njia ya ukweli na uzima. Nzuri zaidi, Bwana akatuachia Roho wake Mtakatifu. Ninampenda sana Roho Mtakatifu. Ninampenda sana kwa sababu unapokuwa na urafiki na Roho Mtakatifu huwa akufichi. Kama ambavyo wale malaika walivyoenda kwa Abraham, walipofika pale wakati wanaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, Mungu angalia alichozungumza. Je, nimfiche mtumishi wangu? Kwa sababu Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akamwambia ukweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndivyo alivyo leo Roho Mtakatifu. Ukiwa na urafiki na yeye, ukiwa na mahusiano na yeye, na mahusiano yake yanapatikana kwenye neno la Mungu. Katika siku za mwisho unapasa ulisome. Uwe unaishi maisha matakatifu, soma neno na kuwa mwombaji, uone kama kuna majibu. Majibu yako ndani ya neno la Mungu. Hata kuficha neno. Ninampenda Roho Mtakatifu. Ukimuuliza kitu kwa kumaanisha, anakujibu. Kama mimi niliomba kuanzia Desemba mpaka mwezi mwaka unaofuata, ndipo Mungu akaongea juu ya Akanipa jawabu ya swali nilokuwa nikimuuliza. Sikuchoka. Kwa nini wewe uchoke? Kwa nini usubiri kuombewa? Kwa nini usubiri kuwekewa mikono? Kwa nini utangetange huku na kule wakati neno li karibu ndani yako? Wacha tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 11 na mpaka wa 20. Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema, kwa maana maagizo niliyokuagiza leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme nami nani atakayetupandia mbinguni, atakayetuletea aje atuambie tusikie tupate kuyafahamu, wala si ng'ambo ya bahari hata useme nani atakayetuvukia bahari akatuletee atuambie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu sana nawe. Mstari wa ngapi? Wa 14. Neno li karibu sana na nani? Nawe. Lakini neno li karibu sana nawe. Sijui kama nipata mteule wa Bwana. Li karibu sana nawe, katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Katika kinywa chako na moyo wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Neno li karibu sana nawe, katika kinywa chako na moyo wako. Moyo ndiko kunakotunza neno la Mungu unapolisoma. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alafu kinywa kinatamka, then Bwana anatenda, kwa sababu yuko Roho Mtakatifu anayadhihirisha katika mwili. Ndani ya neno la Mungu uko uzima. Haleluya, mteule wa Bwana. Kwa nini utangetange huku na kule? Hizi siku za mwisho soma tu neno. Yuko rafiki mwema, yuko Yesu Kristo ndani ya neno. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kuyashika maagizo yake, amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukukaribia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa bado kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na nawahubiria hivi leo, hakika mtaangamia, mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi. Na nawahubiria hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi katika nchi mvukayo Yordani uingie kuimiliki. Nashuhudia mbingu na nchi juu yenu leo, kwa kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili upate kuwa hai na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako na kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi ya Bwana aliyowapia baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Bwana. Tunaona hapa kutii nini? Sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu iko ndani ya nini? Ya neno lake. Kwa hiyo wateule wa Bwana, ili tuweze kuishi kwa kumpendeza Mungu, yatupasa tusome neno la Mungu na tutii sauti ya Mungu, kwa sababu ndani ya neno la Mungu iko sauti ya Mungu. Roho Mtakatifu yuko ndani ya neno. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Neno li karibu katika kinywa chako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tafuta kulisoma neno la Mungu lisiwe adimu ndani yako. Bwana ameniambia ndani ya neno Mungu atakufunulia mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Atayafunua, atakuongoza na atakutia katika kweli. Yuko Roho Mtakatifu ndani ya neno la Bwana. Utauona uzima wa milele ndani ya neno la Kristo. Utauona Soma neno la Mungu. Tafuta Biblia yako, weka muda, weka mkakati. Jua uko vitani, usilale, usirilaksi. Tuko nyakati za mwisho. Shetani anatung'atia meno, anataka kutuangamiza, kutupeleka jehanamu. Endapo hautasoma neno, atakufanya ukengeuke. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha tuendelee.